Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Novemba 22 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Wasaa huu wa asubuhi, wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako. Tu wa dhambi na hatustahili hata kuliitia jina lako, ila tunakushukuru kwa sababu ya neema yako umetupatia nafasi nyingine ya kujumuika pamoja kujifunza neno hili. Enda nasi ukituongoza, enda nasi ukitubariki, zaidi ya yote ukatuandae wote kwa ajili ya ufalme wako. Ndilo ombi letu asubuhi ya leo, tukiomba na kutumaini kwamba utatenda hivyo sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mwombezi Mwenye Huruma. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 103 na ile aya 13. Neno la Mungu linasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Je, hivi kweli kuna mwanaume au mwanamke ambaye hajali roho ambazo Kristo anaziombea katika ikulu ya mbinguni? Je, hivi kweli kwa njia ya matendo yako uwaige Mafarisayo ambao hawakuwa na rehema na shetani ambaye anashitaki na kuangamiza? Je, si mtanyenyekea roho zenu mbele za Mungu na kuwezesha hiyo mishipa ya fahamu mikali na chuma kikali visalimishwe na kuvunjwa vunjwa? Tokeni katika mwangwi wa sauti ya shetani na kuacha kutekeleza mapenzi yake, na msimame upande wa Yesu, muwe na tabia yake. Yeye aliye na fahamu makini na zenye huruma, anayeweza kutengeneza mambo ya watu wanaoumia, wanaoteseka wawe watu wake. Mtu aliyesamehewa makosa mengi atapenda zaidi. Yesu ni mwombezi mwenye huruma, kuhani mkuu mwenye rehema na mwaminifu. Yeye kamanda mkuu wa mbinguni, mfalme wa utukufu, anaweza kuwatazama wanaume na wanawake wenye kikomo wanaokabiliwa na majaribu ya shetani, akijua kuwa amewahi kuguswa na nguvu za udanganyifu wa shetani. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya 2 aya 17 na aya 18. Kwa hiyo ninawaalika ndugu zangu kutenda kazi katika misingi ile ile ambayo kwayo Kristo alifanya kazi. Kamwe usivae joho la ukatili na kuwahukumu na kuwashutumu na kuwafukuza kutoka katika zizi watu maskini, watu wanaojaribiwa, bali kama watendakazi pamoja na Mungu, waponye walio wagonjwa wa kiroho. Hili utaweza kulifanya ukiwa na nia ya Kristo. Waraka kwa Waebrania sura ile ya 4 aya 15. Soma pia Isaya sura ya 40 aya 28. Yeye hazimii wala hachoki. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaandika ujumbe huu akisema, ikiwa kuna roho ya kuhukumu ndani yangu, nawezaje kuishinda? Ikiwa kuna mwelekeo katika kanisa langu wa kuwashutumu watu wanaokosea, nawezaje kubadili jambo hili? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Novemba 22 na kichwa cha somo kilisema Mwombezi Mwenye Huruma. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Unaweza ukatufuatilia katika channel za WhatsApp kwa jina la The Gospel Media. Mungu akubariki sana, na niendelee kukualika kujumuika pamoja nasi kila itwapo leo kwa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi. Na neema ya Bwana idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amina.